Fanya mbio.
Sasa unaniita nikusaidie nini?
Ona, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Siwezi kushinda mtaani bila kunywa pombe.
Wewe unataka nikusaidie kunyangua pombe?
Wewe ingia ndani.
Haya. Na mimi nitazikunywa. Kunywa tu. Hapo ungejiuliza umeziweka wapi sasa?
Fanya mbio. Ona. Ona. Ona nikuonyeshe. Naona haka kambuzi.
Sasa aka kambuzi.
Tulia. Tulia, usinikongotee, tulia.
Sasa unataka ukafanye nini?
Unaona haka kambuzi? Wewe unisaidie. Sawa? Niibebe mgongoni.
We. Never give up. Mbuzi ni ya familia.
Wewe. Sema.
Kama unataka nikusaidie niambie kwanza. We tulia na wewe.
Mimi nikiuzisha basi sitakupa faranga.
Ila uliongea na mke wako?
Ile za kuongea na mke wangu. Mimi sikuongea naye, lakini ndio maana mimi nakuita ili tulifanye ufichoni.
We.
Basi ndugu yangu, unajua mambo ya kiu.
Najua, lakini sasa usinikokotee matatizo.
Wewe pesa tu, nikipata pesa tu tutagawana.
Tutagawa katikati.
Wewe sikiliza.
Kama tutagawa katikati hapo sawa, naweza nikavumilia.
Wewe nisaidie tu.
Sawa.
Nisaidie.
Tutagawa kati kwa kati.
Wewe nitilie mgongoni sasa. Nifanye hivi. Hivi.
Sikenyewe.
Wewe unaitia vibaya, unaitia vibaya.
Niaje sasa naiweka aje?
Wewe brother. Sasa unaishika hivi.
Sina kutilia, inakuwa kama mtoto.
Sasa inakuwa kama mtoto, wewe unafunga na mikono vyote na miguu.
Nitaiweka, nitaisambaza.
Utaisambaza. Haya, sawa.
Nitaisambaza.
Kigoma kiko wapi?
Si ndio hicho hapo?
Sawa, hiki safi.
Haya.
Ona, uiweke vizuri.
Nitaiweka vizuri.
Tulia, tulia. Tulia, watakununua vizuri.
Tulia.
Sawa.
Badilishia. Patia.
We, tulia.
Aje.
Tulia. Sawa.
Tulia.
Sawa.
Hapo.
Ufanye vizuri siria.
Utaiziba mdomo mzee wangu. Yaani kwenye haya mambo.
Lakini hii mikono, hii mikono, hii mikono. Ya, kana nipasua ndugu yangu.
Kana Jikaze. Ndio hivyo.
Hii mikono inakuja hapa.
Hapa hivi.
Ehe. Sawa.
Unaona? Unaona? Bana hapa.
Nibane.
Hapa.
Nibane. Isianguke chini.
Umebana?
Isianguke chini.
Aya. White.
Aka ni safi.
Sawa.
Wonda kiuno cha mbuzi mbona kiko nje ndugu yangu?
Hapo ni sawa?
Ukaangalia kasikojoe.
Kabuzi kakakojoa aka. Aka ni kastaarabu. Ulikafunza kukojoa?
Wewe unasikia sasa sikana kojoa. Sasa
kafanya vizuri.
Sasa wewe hii mbuzi uko na tatizo. Sasa
Kwa pesa siwezi nikaacha kufanya kazi kama hii.
Sasa ndugu yangu.
Kwanza mwanamke unamuulizaje? Aje mwanamke? Wewe ndio baba mwenye nyumba. Wewe ndio kichwa cha familia. Hauhitaji hata kuuliza.
Sasa ndugu yangu, ona. Ona, nipe kale. Nikafunike.
Hiyo itafunika alafu aka.
Aka wewe nafanya hivi. Ako kaachi. Nafanya hivi.
Imekaza.
Sikiliza. Wewe funga hivi. Tia kitambaa juu ili wasione kitu.
Hivi?
Ehe. Ehe. Safi?
Safi sana hapo mzee wangu.
Umetia?
Nimetia.
Ehe, kitambaa? Sawa. Akaonekani.
Akaonekani.
Wewe tutakula pesa leo ndugu yangu.
Ndio maana nakupenda wewe, kazi bure, una akili.
Lakini kana nyamba mfuzi ndugu yangu.
Uko unasikia bui.
Bu. Sasa wewe. Wewe.
Sinzia bebe, takupa mkate.
Sema twende sasa. Twende. Hawatuoni. Sawa, twende.
Hawatuoni. Ma.
Hawatuoni. Sawa.
Si hayuko. Mzee hakuna mwatatuona.
Wewe chungu. Twende.
Njoo, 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 njoo. Chap chap. Aya.
Kwani baba unapeleka wapi?
Karibu. Karibu.
Unasema
Twende tu.
Wewe.
Njoo.
Basi mtoto tulia. Mtoto tulia. Tulia mtoto tulia. Tulia mtoto.
Kwani baba?
Umefika kipindi ya kubeba mbuzi kumgongo, kwani unaibeba?
Hapana. Nda kukuitia dawa tu.
Dawa ndo unaipeleka mgongoni.
Mbuzi naumwa.
Si unajua basi. Basi binti wewe naibeba fasi.
Unajua baba hii tabia hii.
Tabia gani mtoto wangu?
Ya kubeba mbuzi mgongoni unaipeleka wapi?
Mimi basi juu usimwambie mama. Sawa.
Nitamwambia sasa unabeba mbuzi
Usimwambie mama.
Unamwambia aje anaenda kutibisha mbuzi, mbuzi unamwambia aje sasa mama afanye nini?
Basi mbuzi kiugua si
Hapana, kwani siku zote walikuwa wanakuja kuitibia hapa.
Hivi na yule basi alichoka.
Ah,
Lazima mimi nimubebe.
Acha kuwa mbishi mtoto, sikiliza baba yako.
Nitamwambia mama mimi. Hilo swali nitamwambia mama.
Msikilize baba yako.
Wewe Wewe basi
Mgongoni?
Anaisaidia isichoke, inaumwa. Tatizo liko wapi?
Hiyo haikuwaje.
Basi wewe unafikiri basi naipeleka wapi?
Baba.
Anaipeleka wapi?
Unaipeleka wapi?
Kuitibisha.
Kuitibisha. Na watoto wa hizi siku kweli.
Kwani iweke chini sasa tuone kama inauma.
Kwa hiyo sasa wewe unataka uongee na mbuzi uiulize ina haya.
Ona. Iweke chini.
Mbona unanihoji hoji?
Sasa mimi nataka nihakikishe.
Uhakikishe nini? Mambo ya kunihoji basi unanihoji mimi. Mimi ni baba yako.
Nihakikishe sasa, hapana.
Sasa unanihoji hivi mimi nikiweka mbuzi yangu mgongoni.
Hii mbuzi haiumwi. Unanidanganya.
Sasa huyu mtoto Mwakilembe.
Wewe usibishani na baba yako. Huyu ni mtu mzima. Hata wewe kipindi ungali mdogo haujaanza kuzungumza, alikuwa tu akikutizama pa kwa jicho la uzazi.
Ona.
Tangu lini baba?
Anatambua unaumwa.
Mimi namwambia mama.
Acha umbea mtoto mwanamke.
Mimi tunajua, mimi nakwambia hivi. Mbuzi mimi naenda kuitibisha.
Anaenda kuitibisha. Bea mtoto mdogo.
Baba, hiyo tabia hiyo.
Mimi sina tabia.
Hiyo mbuzi huibebi.
Aya.
Huibebi. Hiyo mbuzi naenda kuiuza.
Muache mtoto. Aya. Aya.
Huibebi.
Inauma wewe usikii kama inasema me. Inastahili kusema ma, inaita mama yake. Lakini kwa sababu inaumwa, mzee wako anaisikilia huruma.
Haya, haiweke chini sasa mimi nihakikishe. Ama atoke hapa mama akifika.
Wewe, sikiliza.
Iulize yenyewe, iulize usikie kama itasema ma, kama haisemi me.
Mama akifika unaitoa, unaibeba.
Kwa hiyo mama yako ndo mganga wa mbuzi.
Sikiliza. Basi unaona.
Unabadilisha feli.
Baba.
Sasa wewe unaniuia dawa wewe.
Watoto wa kike wanapendaga baba zao, wanawaunga mkono. Au wewe wa kiume, mzee kazi bure. Huyu mtoto wako wa kiume hakusapoti.
Mzee Mwakilembe. Njoo tuirudishe pale basi.
Ndio haribu sasa kila kitu.
Basi ndio nisaidia tuiweke.
Hauna kauli mbele ya mwanao. Mimi pesa yangu utanipa.
Tuliuzisha.
Ya kuuzisha utajuana na mwanao. Mimi nahesabu deni na kudai.
Wewe unaona dili lifeli.
Mimi nakudai. Oh. Mimi siwezi nikatumikia bure.
Tutoke.
Mbuzi mwenyewe na ona. Utampiga chini wa. Haya.
Wewe toka. Wewe toka.
Si umeridhika? Si umeridhika? Si umeridhika? Mpe, mpe, mpe. Mpe. Peleka sasa wewe kwa mganga.
Napeleka.
Wewe.
Kwa huyu.
Peleka kwa mganga wewe.
Wewe. Wewe ulikuwa unaniuia mipango yangu tu.
Baba, tangu lini
Tayari nimekuwa nishapanga mipango leo nakula na kunywa bia. Wewe unakuja tu.
Nikwambie, nikilisikia kwa mama yako nitakuua.
Nitamwambia.
Utamwambia nini?
Wewe kwa mdomo mtakao
Tuna nini?
Sasa mnapeleka mbuzi yenye
Si nienda kuitibisha?
Yanakuhusu.
Wewe unamwambia hivi alienda kutibisha mbuzi.
Nitamwambia.
Mtoto wa kike upendi baba yako.
Usiseme mimi nilienda kuuzisha mbuzi. Wewe usiseme mimi nilienda kuuzisha mbuzi. Najua mko na mdomo nyinyi.
Tasema.
Watoto wengine ni wa kutoa tu kafara, mtu ananunua gari.
Lazima watu wapendane wao kwa wao. Wewe kwa sababu gani wewe? Si ningeenda kaiuzisha, si ningekuletea basi chips mayai.
Mtoto wa kike ndio mara ya kwanza katika maisha yangu, ndio mara ya kwanza naona mwanamke, mtoto mwanamke hamsapoti baba yake.
Basi kama baba yake iko na makosa anaendelea kumsupport.
Sasa makosa gani? Wewe ulikuwa huelewi kama ni makosa. Lakini kama ni makosa mimi nakudai, tambua hiyo nakudai. Ile mbuzi tungeuza 50,000. Tambua nakudai 25,000. Tena hiyo sasa mimi Amkuzisha utauzishaga.
Hatukuuzisha.
Ila mimi nakudai 25,000. Na nimemaliza. Sitatokea nyumbani bure mzee wangu, usinichanganye.
Toka.
Usinichanganye. Nitaenda na kuku mzee wangu, nitaenda na kuku.
Wewe usiniangalia mimi.
Sawa. Kitu kimoja tu nikwambie.
Ndio.
Mtoto kama huyu toa kafara. Yaani heri unywe bia. Sawa. Heri unywe bia kuliko kuishi na mtoto kama huyu. Toa kafara. Wenzako wanatajirika mzee wangu.